Tuanze somo letu la tarehe 23, tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025 linalosema mahema. Soma msomaji.
Mahema. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Mahema ya mauti yaliwekwa majumbani mwenu. Kuhani wa Kristo ameyafunga. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 6 hadi wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na alivyowafanya Dathani na Abiramu wana wa Eliabu mwana wa Reubeni, nchi ilivyofunua kinywa chake ikawameza, nao walio nyumbani mwao na mahema yao na kila kitu kilichokuwa hai kikiwafuata katikati ya Israeli yote. Lakini macho yenu yameiona kazi kubwa ya Bwana aliyoifanya yote.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Ndani ya majumba yenu, ndani ya maeneo yenu, palikuwa na mahema ya mauti.
Kweli.
Pana mahema ya mauti.
Ndio.
Kila mahali nilikopitisha sanduku la agano, nimekutana na kikundi cha mahema ya mauti.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hili pepo la mahema ya mauti linapoingia katika nyumba yako, ni hatari.
Ndio. Ndio. Kweli.
Mtajikuta kila mwaka ni watu wa kuumwa, kila mwaka ni watu wa kuzika. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Watu wengine wamefika hatua ya kukimbia ardhi.
Kweli.
Kusema hii ardhi ina laana. Amina, amina.
Amina.
Hili eneo lina laana. Hao mahali tulikotoka kuna laana. Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Miungu mingi sana inafurahia mauti.
Ndio. Kweli.
Jeshi la wafu haliwezi kuongezeka pasipo wafu kuwepo au pasipo watu kufa. Lazima watu wafe ili jeshi la wafu liongezeke.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ndani ya majumba yenu kuna mahema ya mauti.
Ndio. Kweli.
Ili muweze kuendelea kuzikana. Ardhi haiwezi kuwa na laana ya kuua mtu. Amina, amina.
Amina.
Hapana, watu ndio wanaouana kwa kutumiana miungu.
Kweli.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Watu wengi wameuza maeneo yao.
Kweli.
Wengine wamekataa kuyajenga kabisa.
Ndio.
Wanasema kila anayekaa hapo hiyo ardhi inamla. Yale ni mahema ya mauti.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mahema ya mauti yanawala nyumbani mwenu, yanawaletea magonjwa yasiyopona, yanawaletea shida.
Ndio. Kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ashukuriwe Yesu, nimeanza kuyafunga yale mahema.
Amina.
Soma msomaji.
Watu wengi wana mahema ya mauti nyumbani mwao yaliyowekwa na miungu, ndiyo maana wanazikana kila mwaka bila kujua kinachowamaliza. Kuna familia unakuta wazazi hawazeeki, wakifika umri wa miaka kadha wanakufa, kumbe kinachowamaliza ni pepo la mahema ya mauti.
Soma.
Kitabu cha Yoshua 11 mstari wa 5 hadi wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Wafalme hao wote wakakutana pamoja.
Ndio.
Wakaenda na kupanga mahema yao pamoja hapo penye maji ya Meromu ili kupigana na Israeli. Bwana akawaambia.
Bwana akawaambia.
Akamwambia Yoshua, usiche wewe kwa ajili ya hao.
Usiche wewe kwa ajili ya hawa. Ndio.
Kwani kesho wakati kama huu nitawatoa hali wameuawa wote mbele ya Israeli.
Ndio.
Utawatema farasi zao na magari yao utayapiga moto. Basi Yoshua akaenda na watu wote wa vita pamoja naye ili kupigana nao hapo penye maji ya Meromu.
Ndio.
Ghafula wakawaangukia.
Ndio.
Bwana akawatia mkononi mwa Israeli.
Ndio.
Nao wakawapiga na kuwafukuza hata kufikilia Sidon ulio mkuu na hata kufikilia Misrefothi Maimu.
Ndio.
Tena hata kufikilia bonde la Mispa upande wa mashariki.
Ndio.
Wakawapiga hata wasiweze hata mmoja, hata mtu mmoja aliyesalia. Yoshua akawafanyia vile vile kama Bwana alivyomwamuru. Akawatema farasi zao na magari yao akayapiga moto.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hapa nasema wafalme nao wote wakatoka wakaweka mahema. Hebu sema mahema.
Mahema.
Hebu sema wakaweka mahema.
Wakaweka mahema Kando kando ya maji.
kando kando ya maji. Amina.
Amina.
Hawa watu walipoweka yale mahema, ndipo Mungu anamwambia Yoshua, tazama hao watu hawa, amina amina.
Amina.
Nataka niwaweke mikononi mwako, uende ukawaangamize na kuwatia moto. Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Katika maeneo pote tulikopitisha sanduku la agano, nimekutana na mahema.
Ndio. Kweli.
Amina amina.
Amina.
Mahema ya mauti.
Ndio.
Yamekwisha kujipanga, yanatarajia ndani ya siku fulani yapate mtu. Lakini Yesu akanipa kibali.
Amina.
Nikayafunga.
Amina.
Nikawanyang'anya makoleo.
Amina.
Nikawanyang'anya machepe.
Amina.
Nikawanyang'anya sororo.
Amina.
Nikawanyang'anya mapanga.
Amina.
Nikayatia moto.
Amina.
Na magari yao nikayatia moto.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina amina.
Amina.
Ndio maana kumbe Mungu akaamuru sanduku la agano litembee.
Ndio. Amina.
Nilikuwa nikijiuliza kwa nini Yoshua alipewa kibali cha kulipeleka sanduku la agano. Ni nini ambacho alikuwa analenga kule mbele? Mungu alikuwa analenga kwa nini kwake ni kitu gani? Kumbe ndani ya majumba, ndani ya baraza zetu, ndani ya viwanja wazi, kuna mahema ya mauti.
Ndio. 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 Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Cha kushangaza, kuna familia nyingine wazazi hawazeeki.
Kweli.
Mzazi akishafika miaka kadhaa kadhaa, amina amina, anakufa wa kiume ama wa kike.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Na anayebaki anakuwa dhaifu kabisa.
Kweli.
Amina.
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 Kijana anajikusanya, anajikusanya, anajijenga, anajiweka vizuri, baada ya muda kafa.
Kweli.
Amina amina.
Amina.
Ni nini kimnatokea? Anakufa, anabaki wa kike au anabaki wa kiume. Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wanatengua ule msingi walionao wa uimara, wanamfanya yule aliyebaki awe dhaifu. Leo Yesu amenipa neno ambalo ni moto ulao.
Amina.
Linaenda kuwateketeza.